Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru. Mchango wangu mimi utajikita kwenye kamati ya bajeti peji 28 na 29 ambayo wamezungumzia masuala muhimu yaliyojitokeza. Lakini eneo langu la msisitizo itakuwa kwenye eneo la bwawa la kufua umeme ama mradi wa Mwalimu Nyerere ambao gharama yake ni trilioni 6.56, na kwa mujibu wa taarifa ya kamati mpaka Julai 2023 tumelipa trilioni 5.53 ambayo ni sawa na asilimia 84.35 ya fedha za mradi, ambayo ni sawa na asilimia 100 ya malipo yote yaliyoidhinishwa kulingana na utekelezaji. Lakini pili, kwa mujibu wa taarifa ya kamati ya nishati ambayo ilitoa taarifa hapa bungeni, imetuonyesha kwamba ujenzi wa bwawa hili umefikia asilimia 95.83. Sasa mimi hoja yangu inajikita katika maeneo mawili ama matatu. Eneo la kwanza, nataka tupate majibu kuhusiana na miradi ya corporate social responsibility. Kamati inasema serikali ihakikishe kwamba jamii inayozunguka maeneo ya mradi inanufaika na mchango wa hisani kwa jamii, yani corporate social responsibility. Sasa mimi na nyaraka mbili hapa ambazo zinaniongoza, ambazo nilitaka mwisho wa siku serikali itujibu, kwa sababu hii ni taarifa ya kamati. Kuna taarifa ya TANESCO ambayo ilipeleka mbele ya kamati ya budget mwezi Oktoba 2021, lakini vile vile tuna taarifa ya mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali iliyotoka mwezi Machi 2023 kuhusiana na ukaguzi wa kiufundi wa mradi wa hili bwawa la Julius Mwalimu Nyerere, ambaye na yeye alizungumzia hii miradi hii nini, corporate social responsibility, hii michango ya kijamii. Sasa ukiangalia nyaraka ya serikali inasema kwamba kwanza, kwa sababu inalipa kwa ukamilifu wake, manake mpaka 2021 shilingi bilioni 262.3 zilitakiwa ziwe zimeshatolewa kwa ajili ya kwenda kufanya miradi hii ya kijamii, bilioni 262. Hii ni taarifa ni ya Oktoba 2021. Na taarifa hii ikasema kwamba serikali iliwasilisha miradi inayotakiwa kutekelezwa ambayo ni ujenzi wa uwanja wa michezo katika jiji la Dodoma na ujenzi wa barabara ya kiwango cha lami umbali wa kilomita 41 kutoka stesheni ya Funga hadi eneo la mradi. Na serikali ikaenda mbele ikasema tarehe 26 Juni 2021 kikao cha mkandarasi, baada ya majadiliano, mkandarasi alichukua hoja hizo ambazo ziliwasilishwa na upande wa serikali na akasema watakabidhi fungu lote la mradi wa kijamii ambao ni sawa na asilimia 4 ya ile package nzima ya mradi kwa serikali, ili serikali isimamie uradi wa mjenzi, isimamie ujenzi husika. Hii ni 2021. Ukija taarifa ya mkaguzi mkuu ambaye ametoka 2023 ambaye ndio jicho la bunge, anasema mkataba wa uwajibikaji wa kijamii kwa ajili ya mradi wa umeme wa Mwalimu Julius ulieleza kuwa makubaliano ya kina kuhusu utekelezaji wa mradi wa uwajibikaji kwa jamii yanapaswa kusainiwa ndani ya mwezi mmoja baada ya kusaini mkataba. Hata hivyo, hakuna makubaliano yaliyofikiwa hadi Oktoba 31, 2022, ambayo ni miaka 3 na miezi 11 baadaye. Mnatakiwa msaini ndani ya mwezi mmoja baada ya ule mkataba mkuu, lakini ambao ulikuwa ni 2018, inapokuja Oktoba 31, 2022 hakuna kilichosainiwa. Anaenda mbele anasema miradi ya kijamii ilitarajiwa kuwa katika nyanja ya afya, elimu na ilikuwa na thamani ya 4% ya bei ya mkataba. Serikali iliainisha mipango ya kujenga vyuo vya ustadi ufundi, elimu na kadhalika kwa gharama ya bilioni 270. Sasa mimi nataka tuambiwe hapa kwamba kwanza huu mkataba umeshasainiwa, kwa sababu hawa watu tumeambiwa mradi umefika asilimia 98, 95, unakaribia kumalizika. Kuna bilioni 270 yetu hatujaipokea. TANESCO kupitia Wizara ya Nishati inatuambia tunajenga uwanja wa mpira na barabara sababu ya AFCON na vitu vingine, sisi hatuelewi, mtatujibu nyie. Wakati huo huo, jicho la bunge linasema tulikuwa tunatengeneza miradi ya elimu katika uhandisi wa umeme na vitu kama hivyo. Kwa nilikuwa nadhani Mheshimiwa Mwenyekiti, ni muhimu sana bunge likapata majibu kuhusiana na eneo hilo, sababu sisi ni kawaida yetu kupenda kuliwa, lakini sisi kula vya kwetu ambavyo ni staili yetu huwa hatutaki. Na ndio maana katika muktadha huo huo ninataka serikali itujibu, kwa sababu hii ni kamati ya bunge imeongea na sisi tunachagiza kile ambacho kamati ya bunge imezungumza. Kwa mujibu wa mkataba uliosainiwa 2018, mradi ulikuwa ukamilike 2022 Juni, tukasogeza mpaka Juni 2023, tumesogeza tena mpaka Juni 2024. Sasa tunaambiwa kama ambavyo sisi tumekuwa tukilipa, tukichelewesha barabara tunalipa, tukichelewesha kuwalipa miradi ya maji tunalipa. Sasa tunaambiwa hivi, kulikuwa na tozo ya fidia ya ucheleweshaji wa mkataba wa takriban bilioni 327.93. Sasa na ni hivi tunaambiwa kabisa kifungu cha 8(1) cha masharti ya jumla ya mkataba, yani Phoenix Silver Book of 1999, kinaeleza kuwa iwapo mkandarasi atashindwa kuzingatia kifungu hiko kidogo cha pili cha kutimiza mkataba, anatakiwa alipe fedha ambayo fidia ni 0.1 ya bei ya mkataba kwa kila siku iliyocheleweshwa, sawa na bilioni 6.5, na fidia ya juu zaidi ya ucheleweshaji ilipaswa kuwa 5% ya bei ya mkataba. Kwa ucheleweshaji wote niliozungumza, haya majamaa yalitakiwa yatulipe bilioni 327. Sasa mimi nataka serikali ituambie hizi fedha zetu ziko wapi? Tuliingia mikataba tumalize miaka 3, ni mkandarasi anayelipwa kwa ufanisi kabisa, hacheleweshewi, yani ni kama vile ni mtoto anayelelewa na kubembelezwa. Sasa kama hajatekeleza sehemu yake ya mkataba, tunataka tuambiwe cha kwetu kilipo, na ni muhimu ikaeleweka vile vile kwa mujibu wa wizara wenyewe kupitia taarifa ya TANESCO walisema wazi kwamba mkandarasi alikuja na kigezo eti ugonjwa wa COVID ndio ilikuwa sababu ya kuchelewesha. Serikali imejibu hapa ikasema walifanya uchunguzi wakajua hiyo haikuwa sababu. Kwa msije mkaja hapa mkatujibu kwamba wao kulikuwa kuna visababu vimesababisha achelewe. Hatutaki visababu, tutaikusanya lini? Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo la tatu ambalo nataka nimalizie kwa udogo wake, kamati imezungumza kuhusiana na mazingira kwamba Wizara ya Mazingira ihakikishe vyanzo vya maji vya mto viko katika utimilifu wake. Mkaguzi anatuambia hatarishi ya upungufu wa maji katika mradi wa Julius Mwalimu Nyerere kutokana na shughuli za kibinadamu zisizodhibitiwa. Hii ni project ya trilioni 6.5. Ni project ambayo leo tunazungumza deni la taifa limeongezeka kutoka trilioni 74 mpaka trilioni 87. Huu mradi unajengwa pia kwa mkopo. Mkaguzi anatuambia, naomba nimalizie Mheshimiwa Mwenyekiti, kuwepo kwa shughuli za kibinadamu zisizodhibitiwa katika sehemu ya juu ya mradi wa Julius Nyerere katika eneo la juu la mto kunahatarisha uhaba wa maji kutokana na matumizi haramu ya maji, vyanzo vya maji visivyolindwa, miundombinu mibovu ya umwagiliaji, kilimo cha biashara, mashamba makubwa, malisho ya mifugo na maendeleo ya watu ya makazi mijini, mifereji ya umwagiliaji isiyosakafiwa inayopoteza maji kwa njia ya udongo na uvamizi wa mito uliosababisha uharibifu na kujaa kwa udongo ndani ya mita 60, hivyo kusababisha ufinyu wa eneo la mto. Trilioni 6.5 ziko pale, tunategemea maji yatatiririka. Kumbe hali ya zile njia za kupeleka maji ni dhaifu binhali. Mheshimiwa Mwenyekiti, namalizia. Mkaguzi anasema shughuli za kibinadamu zimesababisha kupungua kwa eneo lililotengwa la mto Kilombero. Eneo la bonde la Ramsa Kilombero limepungua kutoka kilomita za mraba 7950 hadi 2193 sawa na asilimia 72. Serikali mpo tu. Tunasema bwawa la Mwalimu ndio tumejenga, itakuja kuwa.
Taarifa.
Taarifa Mheshimiwa Halima kidogo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ningependa kumpa taarifa mzungumzaji kwamba katika taratibu za ujenzi, suala la kukata uchelewefu au liquidated and uncertain damages huwa linakatwa mwishoni mwa mradi kwa sababu mlipaji ni mmoja tu, anaitwa client, na mkandarasi huwa halipi, huwa anakatwa. Kwa hiyo kwa sababu mradi haujaisha hakuna tatizo.
Mheshimiwa Halima, unapokea hiyo taarifa?
Mimi ninapotoa rejea ya jicho la Bunge ambalo liko pale kikatiba ambalo linasema kuna bilioni 327 serikali itakiwa iwe imemkata, haijakata mpaka sasa hivi, na mkataba utakuwa umeisha tokea mwaka 2022. Alafu mtu anasimama kunipotezea muda hapa.
Mheshimiwa Halima MDEE, Mheshimiwa Halima MDEE, kama upokei taarifa malizia.
Inakera mheshimiwa. Sijapokea, siwezi kupokea taarifa ambayo haieleweki Mheshimiwa Mwenyekiti.
Malizia kwa sekunde 10.
Kwa nimalizie kwa kusema kwamba tunadhani ni muhimu serikali ikalieleza bunge hili tukufu mikakati dhahiri kama ambavyo kamati ya bunge imezungumza hapa, mikakati dhahiri na shahiri ya kulinda vyanzo vyote vya maji vinavyopeleka maji katika bwawa la Mwalimu Nyerere, kwa sababu kwa taarifa ambayo imetoka mwaka jana 2023 hakuna kitu kilichofanyika. Ndio maana tunaambiwa kama maagizo ya mawaziri 31 bado hajafanyiwa kazi. Sasa tunakuwa tuna mawaziri wanatoa maagizo, maagizo yatekelezwe, hapo anaibuka mtu mwingine huko mtaani anaenda analia, yaani chama iko iko, serikali hiyo hiyo, kazi zinakuwa zifanyiki, huku anashindwa, kule analia.
Asante sana. Asante sana Mheshimiwa. Asante sana Mheshimiwa Halima.
Hatuwezi kuendesha nchi namna hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunivumilia.
Asante sana. Asante sana Mheshimiwa Halima. Nimtaja Mheshimiwa Charles Kajege, Mheshimiwa Joseph Kamonga na Mheshimiwa Subira Mgalu wajiandae.
Mheshimiwa, nimeunga mkono hoja ya kamati. Mheshimiwa.
Asante kwa kuunga mkono hoja ya kamati.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana na mimi kunipa nafasi niweze kuchangia hoja yetu hasa ya kamati ya PIC. Awali ya yote nataka nimpongeze Rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi njema ambayo anaifanya.